Wanaume nakuomba aje, usikuje kuona kama ulifanya makosa kuzaa nje. Hata ukipewa chance ingine, ukiombwa mbegu usinyimane, sababu acha nikwambie, huenda ikawa hako katoto kenye utazaa nje ndiko katakuokolea. Unakuta watu wengi tumelea watoto vibaya sana. Hawa watoto wenye una shida ukilinga na wao sana, wakikunywa bangi ama wakule muguka, ama mambo ni mingi kikurambe. Hata kitambo kwa jamii yetu ya Wakikuyu kulikuwa na hapo nje. So tafadhali mimi nakwambia aje, never feel guilty ati uko na mtoto nje ama ulizaa nje. Wewe endelea na usaidie huyo mtoto ukijua mambo ni ya Mungu na huko mbele life has no balance. Sababu unaweza kuwa ati wewe ndio unajua sana, wewe ndio umesomesha sana. Wacha nikwambie ile mambo mtu ana nini ana huwa anaogopa hiyo mambo ndio inamkutanga. Ikiwezekana, we, ninajua hapa kutakuwa na mawe, lakini ikiwezekana, wacha nikwambie, hata tuwili kama uko na uwezo si baya. Na mimi naomba sababu utakuta kwingine sasa, unakuta mama nyumbani amekuletea kasheshe sababu ya kukua na watoto. Wacha nikwambie kitu, huenda ikawa huyo mtoto kuko na siku atawaokolea, na mtoto ni wa Mungu. Mambo ni mingi. Naye mama kama mzee ameenda na hapo na maybe we nawe mama wacha kushida ati sasa mzee hawezi ongea. Hapana, mambo ni ya Mungu. Na mimi naomba aje, wamama wamekuwa wengi na kila mtu maybe angetaka hata yeye kutengenezewa future. So mimi tafadhali, mawe staki, lakini nimeongea akili yangu.